Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Miradi na mipango na maendeleo ya kanisa. Tunamtukuza Mungu kwamba siku ya leo imekuwa ni siku muhimu na nzuri sana kwetu sisi sote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu tuko nyuma ya wakati, nitaomba tu kwamba ratiba zote nitazikabidhi kwa askofu.
Kia wito wa kuja hapa kwa ajili ya semina, na bahati nzuri maafisa wetu na viongozi wetu wakuu wa kanda, askofu wetu wa kanda amefika hapa pamoja na ofisi yake, lakini mkurugenzi wetu Profesa Binamba naye yuko hapa. Kwa mambo yote yako sawa. Kwa hiyo ni wewe kuwa tayari na utapata vitu vya maana na vya akili sana katika maisha yako. Wakati huu sasa, kabla sijamleta askofu wetu wa kanda ya kaskazini, nitamleta kwanza katibu, lakini yeye ataendelea na mambo yote ya utambulisho kwa wageni wake, kwa sababu mkutano huu ni wa kwake. Katibu wetu wa kanda, sisi ni wenyeji tu hapa kama jimbo, lakini ofisi ya kanda kwa maana ya EAGT pamoja na MIMA kanda hasa ndio wenye kampuni hii na wenyeji wa jambo hili.
Kwa kweli kwa sasa hivi ni kosa kubwa sana mwana EAGT halisi kutokujua MIMA ni nini na wanafanya nini. Wengi kwa sasa hivi tunaanza kusema hii ni idara iliyotumwa na Mungu kuja kutupanga kanisa letu liende vizuri. Kama kulikuwa na kidogo kwenda shagarabagara, sasa hivi tuna barabara imenyoka, tunaenda vizuri. Wamekuja kwa ajili ya hilo, na viongozi hawa watatambulishwa na
Wa pili, Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 15 mpaka 17. Aliyepata asome. Samueli wa pili 23 mpaka 17, sura ya 23 wa 15 mpaka 17.
Aliulizwa unatokea wapi? Mbona zunguka zunguka? Ah, sio hivyo. Ni kiu aliyosema askofu. Ni kiu ndiyo inanizungusha. Na wewe na kiu. Na wewe na kiu kwa jina la Yesu. Mnajua kwa nini harusi huwa zinapendeza? Watu wanajipanga mapema kufurahi. Yaani ndio maana, yaani mtu anajipanga mapema kufurahi. Maana atanunua nguo mpya, kiatu kipya, yaani anajiandaa kufurahi. Kwa hiyo akija yule anaitwa CMC ni kutikisa tu kama unavyoangusha mti ambao ulitaka kuanguka. Harusi imependeza kwa sababu watu wameshajiandaa harusi iwe. Sasa na wewe ujiandae kufurahia semina hii. Jiandae kufurahia semina hii. Lakini ukaanza unajua huyu mwalimu si yukoje. Mimi nafahamu kama kuna watu 100 nafahamu kabisa kuna 15 hawanipendi kabla hata sijaanza. Hiyo ni sayansi ngumu. Yaani kabla sijaanza kuna ambao hawanipendi. Kwa nini? Ngoja. Wewe sema kwa niaba yako. Kwa nini? Kwa sababu unaposimama huwa sura yako sio ile ile. Inatafsiriwa tofauti tofauti kufuatana na mtu na mazingira yake na imani yake na elimu yake. Kwa mfano, mama mume wako ni mgomvi na ananifanana. Mimi nakueleza nikisimama hapa. Padri mmoja alikuwa anafundisha ile misa. Mnajua misa, mnafahamu misa nyinyi? Kuna Wakatoliki hapa? Huko nitakuja baadaye. Sasa amefundisha fundisha na nini, amemaliza, nendeni kwa amani. Basi wakatoka nje. Sasa kulikuwa mama anaonekana na huzuni na machozi yanamtoka. Sasa akamfuata yule padri, mama, naona ulikuwa unahuzunika. Yule mama akasema, kweli padri. Namna gani? Akasema, yani kile kidevu chako kinanikumbusha beberu wangu walimuiba.
Kwa hiyo akifanya hivi yule anakumbuka mbuzi wake. Kwa hiyo kuna 15 hawanipendi, hiyo najua. Lakini wako 15 wananipenda hata kabla sijafanya lolote. Kabisa. Huyu anaona mzee mzuri. Ametoka Dar es Salaam kwa ajili yetu. Yaani wameshanipenda hata kabla sijaanza. Lakini sasa kuna 70 hawana msimamo. Wako hapo wanasubiri sasa. Hii semina itakwendaje? Sasa kazi yangu ni kuwa wale wasionipenda ni kuwaacha kwanza. Wale wanaonipenda ndio mtaji wa kuanzia kazi. Alafu hao 70 nitakuwa navuta pole pole. Mkifika 50% inanitosha. Bwana asifiwe sana. Wewe tunaanza semina hata dakika 2 umesinzia, maana yake nini? Kwa sababu ningekuwa nagawa hela usingesinzia. Wewe ni mmoja wa wale wasionipenda. Unasinzia, nimeanza semina umeanza kusinzia. Hapana. Alafu tuelewane kabisa, hapa sio guest. Umetoka nyumbani, huwezi kulala hapa. Labda kama umelipa ya malazi, lakini penyewe sio ya malazi. Kwa hiyo tuelewane kabisa, sheria ya kwanza, hamna kusinzia humu ndani. Akisinzia mtu mmoja wote tunasimama, kwa sababu dhambi ya Adamu ilituletea migogoro sisi wote.